Karibu mtazamaji, hii ni ITV Super Brand Afrika Mashariki. Hapa ni eneo la Mto wa Mbu katika wilaya ya Monduli mkoa wa Arusha, na jina langu naitwa Asiraji Mvungi. Eneo hili la Mto wa Mbu limekuwa ni eneo ambalo lina vivutio vikubwa vya utalii, na kwa muda mrefu kumekuwa kuna uwekezaji wa ujenzi wa mahoteli, lakini na pia kambi za wageni kuweza kupumzika. Hivi karibuni limejitokeza tatizo la maeneo kama haya kulalamikiwa kwamba ongezeko la shughuli za binadamu limekuwa ni kubwa zaidi, kiasi kwamba baadhi ya wageni sasa wanakosa kile ambacho wanakitarajia. Lakini tunakutana na wadau wa utalii ambao wanazungumzia changamoto gani zinawakabili, namna gani zinaweza kutatuliwa na nini ushauri wao.
Jina naitwa Frank Bernard Mbuya, ni meneja wa Manyara Wildlife Safari Camp. Pamoja na kazi kubwa anayefanya Mheshimiwa Rais, sisi wawekezaji ambao tuko katika eneo la Mto wa Mbu ambalo linasimamiwa na uhifadhi wa wanyamapori, tunazo changamoto moja kubwa ambayo inatukwaza kwa ajili ya kuendesha biashara zetu. Kitu cha kwanza ni tozo ambazo inatozwa kwa mgeni ambaye anataka kufanya malazi katika eneo hili la Mto wa Mbu, ambalo kila mgeni anaingia katika eneo hilo anatakiwa kulipa dola 29.5 kwa usiku. Hii imekuwa ni kikwazo kikubwa kwetu kwa sababu tumekosa wageni kwa ajili ya hizo tozo, ambalo tunaona tumeshatumia njia nyingi za kujulisha mamlaka husika juu ya hili ili walione kwamba wanaweza kulitatua na kuliondoa, kwa sababu eneo hili limeshaanza kukosa sifa ya kuitwa GSA. Kwa kuwa na mwingiliano wa makazi ya watu wengi vile vile pamoja na shughuli za kibinadamu zinafanyika eneo hilo. Tukumbuke hapo nyuma kama miezi miwili iliyopita, serikali pia wasimamizi pia hawa wa wanyamapori waliamua kuwaondosha wanyama katika eneo hili kwa ajili wameshaona kwamba halina tena sifa kwa usalama wa wanyama. Kwa hivyo hivyo pia sisi kwetu tunaona ni wakati mwafaka kwa wahusika kuona kwamba ni kipindi sahihi kwa juhudi kubwa zinazofanywa na Mheshimiwa Rais kwa eneo hili kuondolewa katika usimamizi wa wanyamapori. Sehemu kubwa ni makazi ya watu na shughuli za kibinadamu zinaendelea. Na kama vile vile walivyoona serikali kuhamisha wanyama sehemu hili, dhumuni kubwa pia la mgeni kuja hapa kwetu ni kuona wanyama akiwa katika eneo letu la malazi. Sasa kutokana na hiyo tunaona hakuna sababu ya sisi kuchajiwa hizo tozo za TAWA.
Receive guests from tour operators, and the tour operators, they pay the permit, so they charge the guests who come to us. So that's done in a very well controlled way. There is not, so I cannot complain about that at this moment in time.
Okay, can
I think that this investment is what Tanzania needs. And wildlife, how to combine it. That's a challenge for the people of Tanzania, a challenge for the government.
Asante. Kwa majina naitwa Bwana Charles Peli. Ni meneja wa Manyara Secret. Wanyama kuondoka sio kwamba wanatuathiri, lakini kwamba sababu ya shughuli ambazo za kibinadamu ambazo zinaendelea katika eneo hili. Wanyama walikuwepo tangu mwanzoni na ilisemekana kwamba eneo hili ni la WMA au GCA ambapo wanyama wanakuwepo, lakini kwa sababu ya shughuli za kibinadamu ambazo zinaendelea zikiwa nyingi, ikiwa ni kilimo, ufugaji na shughuli za kibiashara ambazo zinaendelea pembezoni mwa ziwa na eneo lote la Mto wa Mbu, zimewafanya wale wanyama wakakosa sifa ya kuendelea kuwepo hapa. Eneo linakosa sifa ya kuwa na WMA kwa sababu hakuna wanyama, na wageni wakija actually wanataka kuona wanyama, lakini wanyama hawapo kwa sababu ya shughuli ambazo zinaendelea eneo hili.
Naitwa Abdalla Hassan Noah, ni mwongoza utalii na ni mdau mkubwa katika sekta nzima ya utalii.
Kwa nini mnakwepa kuwaleta wageni maeneo ya ukanda huu wa Mto wa Mbu?
Ukiangalia waongoza utalii wengi sisi tunaanza kupunguza kulaza au kuleta wageni katika eneo hili la Mto wa Mbu kutokana na kitu Kiingereza kinaitwa encroachment. Encroachment ni kwamba makazi Makazi ya binadamu yameongezeka, idadi ya watu imeongezeka na shughuli za kijamii zimeongezeka mpaka kwenye yale maeneo ya wanyama. Kwa mfano, maeneo ambayo yalikuwa yametengwa kwa ajili ya wanyama pamoja na camps. Ukitembelea maeneo ya ziwa sasa hivi utakuta maeneo ambayo yalikuwa yametengwa kama campsite ambazo wageni watakuja walale sehemu tulivu. Sehemu zile unakutana na shughuli nyingi sana za kijamii. Wakulima, wafugaji, kelele usiku kucha, miziki, wavuvi. Kwa hiyo unakuta mtu anaona ni guide, anaona hapana, nisilaze wageni wangu hapa kutokana na shughuli hizo nyingi za kijamii. Then wanapitiliza kwenda sehemu iliyokuwa tulivu. Wazungu wanataka wanapotalii, moja ya jambo ambalo wanalitaka, kuna kitu kinaitwa solitude. Solitude ni hali ya kuwa sehemu tulivu, upole.
Sasa nini ushauri wako?
Ushauri wangu, ningeomba sehemu za ambazo ni tengefu kwa ajili ya wanyamapori na camps na lodges, sehemu za kulala wageni wetu zibaki kulindwa, ziwe ni sehemu tulivu ambazo haziingiliwi na makazi na shughuli za kawaida za kibinadamu. Kwa hiyo tujaribu kuheshimu kama kweli tunataka ongezeko la wageni eneo letu la Mto wa Mbu na fedha za kigeni kuzunguka eneo hili.
Kwa jina naitwa George Daniel. Ni mwongoza utalii kutoka Mto wa Mbu Culture Tourism Program. Tukienda kwenye sheria za game control area, makazi yameongezeka. Kwa hiyo Mto wa Mbu kama Mto wa Mbu umeshapoteza sifa ya kuwa game control area. Kwa hiyo serikali kama serikali iangalie namna gani inaweza kufanya, aidha kupunguza hizi tozo au kuzitoa kabisa, kwa sababu kila kukicha zinaongezeka. Sasa hili linasababisha kwamba baadhi ya hawa wauza safari wanatoa hizi ratiba kwenye safari zao.
Keli hapa Mto wa Mbu kama kwenda eneo la jamii la Ziwa Manyara, kwa sababu watu wa mahoteli yanayozunguka ukanda ule wa Ziwa Manyara wanakosa watalii, kwa maana tozo la kitu wanasema tawa limekuwa kubwa sana na wageni wamekuwa wakipungua katika mahoteli hayo. Na pia ukizungumza na watu wa mahoteli kule, hasa watu wanaofanya mauzo, sales and marketing, inakuwa shida sana kwa wao kuuza kwa sababu bei zile zilizokuwa top up na tawa zimekuwa kubwa hata kushinda kiingilio cha kuingia, kwa mfano Manyara National Park. Kwa hiyo imekuwa wanakosa watalii, wanaenda maeneo ya jirani kama Karatu na maeneo mengineyo. Hivyo vijana wengi nikiwemo mimi tumekuwa tukikosa pato lile la kila siku katika utalii huu wa kiutamaduni vijijini, hasa utalii wa baskeli.
Nini ushauri wako kama
Ushauri wangu, serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii ijaribu kuangalia jinsi gani ya kuweka bei hizi za tawa ambazo zitakuwa ni affordable kwa mgeni, ili aweze kuongeza siku za kukaa Mto wa Mbu, ambapo atakavyokaa kwa siku mbili siku tatu akifanya safari za baskeli au matembezi au safari za mtumbwi, kwa maana kanuu kule Ziwa Manyara, basi kipato kile kitasambaa kwa mtu zaidi ya mmoja, kwa maana wateja wale kutoka kwenye yale mahoteli watatupatia sisi vijana wa baskeli, na sisi tukipeleka kule ziwani, mvuvi yule tutakapokodisha mtumbwi wake, mgeni afurahie naye amepata kipato. Hivyo umaskini unakuwa ukiondoka kwa mzunguko wa lile pato. Kupitia wizara zake husika iangalie namna gani ya kuweka tozo ambalo litakuwa mgeni huyu analiweza, analiafodi. Kwa maana pia mgeni unakuta yeye amepanga safari miaka mitatu iliyopita, minne au mitano, na ameshamlipa mtu yule wa hoteli au wa kampuni. Sasa mara amefikia muda wake wa kusafiri na alishalipa, anaambiwa kuna bei hii imeongezeka, inakuwa ni ngumu. Wateja wetu hawa watalii wanajiandaa kwa muda mrefu, ukimwanzishia bei kwa ghafla tunapoteza hawa wateja.
mnategemea?
Sisi tunategemea watu wa mahoteli na makampuni ambao wao wakipata wageni vijana, nikiwemo mimi na wengine, tunaweza kupata wageni na kufanya nao activity, basi inakuwa ni tumepata ajira. Hivyo sasa tozo hili la watu wa mahoteli wanamiliki Wanakosa wageni na inapelekea sisi vijana tunaojihusisha na utalii wa kiutamaduni vijijini tunakuwa kwenye hali ngumu sana.
Serikali baada ya kuliona hilo, kwa maelekezo ya serikali, serikali iliunda timu ya mawaziri 8, mawaziri kutoka sekta 8 ambao wamekuwa wakipita Tanzania nzima kwenda kukagua na kufanya assessment ya maeneo yote, ni maeneo gani ambayo yanastahili kuendelea kuwa hifadhi, ni maeneo gani ambayo yanastahili labda pengine kuwa vijiji, ni maeneo gani yanatakiwa labda pengine GN ibadilishwe ili kusudi yawe makazi ya watu, ni maeneo gani yanapaswa kuwa labda mashamba na kitu kama hicho. Kwa hiyo masuala yote ya ardhi, ni sehemu zipi ambazo zinapaswa labda kuwa kijiji, ni sehemu zipi ambazo zinatakiwa kuwa zimetangazwa ni sehemu za uhifadhi, ni sehemu zipi ambazo labda pengine mtu akiwekeza anapaswa alipe, kama pengine mtu ambaye amewekeza kwa reti za utalii, yatakuja kujitokeza baada hiyo kamati ya mawaziri 8 ambayo tayari imeshapitia mikoa, inapita Tanzania nzima, imeshapita mikoa takriban 15 au zaidi. Ripoti yake itakapotoka itatoa majibu sahihi na hata migogoro ambayo iliyopo ya vijiji na masuala ya uhifadhi na yenyewe itakuwa imehitimishwa kwa utaratibu huo.
Kutoka hapa Mto wa Mbu wilayani Monduli mkoani Arusha, jina langu naitwa Asraji Mvungi wa ITV.